Kitu ambacho nitaka tumalizie nacho kwa wakati huu ni habari ya urithi. Hebu wote tuseme urithi. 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 Sisi wa Afrika kimsingi utamaduni wetu na maisha ambayo tulikuwa nayo yalikuwa yako tofauti kabisa na maisha ya watu wa nchi za magharibi. Hapa nazungumzia Ulaya na manchi mengine huko, si Marekani huko na huko. Kiasi kwamba kuna wakati tunafahamu vizuri, tumesoma habari za triangular slave trade, sawa sawa. Yaani wazungu wakawa wanakuja Afrika, wanachukua wafanyakazi wanawapeleka wapi? Marekani, kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Ikiwa na maana gani? Ni kwa sababu walijaribu kuwatumikisha wale wa Marekani katika mashamba yao, wakaonekana hawana nguvu, wakaonekana hawako imara. Kwa hiyo wakawa wanakuja kuchukua miamba, jana anaita mwamba, miamba toka Afrika yenye nguvu, yenye uwezo wa kufanya kazi kwa ajili ya kuipeleka wapi? Marekani. Na wakawa wanafanya hivyo, na hawa jamaa wa Afrika wakawa wakienda kule, wakawa wanapiga kazi ya uhakika kiasi kwamba hiyo biashara ikawa ina soko zaidi. Jamani, hivi vitu tumesoma au naongea vitu vigeni? Tumejifunza darasa la tatu kule. Sasa tulipokuja kufeli ni wapi? Siku zilipozidi kwenda, tukajikuta sisi wa Afrika tukaanza kurithi utamaduni wa nchi za magharibi, na hapo ndipo tulipokuja kupoteana kiasi kwamba hata sasa ninapoongea yapo magonjwa mengi sana yanayotokana na mtindo wa maisha ambayo kimsingi wengi wanayaita magonjwa ya magharibi. Na kwa kusema hivyo, ina maana mimi Mwafrika ninapokuwa nakufa kwa hayo magonjwa, nateseka na hayo magonjwa, nateseka kwa kujipendekeza kwangu, kwani hayo magonjwa siyo ya kwangu mimi Mwafrika, bali yalikuwa ni ya watu wa wapi? Yalikuwa ni ya watu wa magharibi. Baadhi ya vitu ambavyo tumechukua kutoka magharibi ambavyo kimsingi Afrika huko nyuma hatukuwa navyo, kwanza ni matumizi ya vyakula vilivyokobolewa, mfano ngano, sembe na vitu vingine. Kimsingi ukifuatia huko nyuma haukuwa utamaduni wetu, lakini wazungu wakaja wakatudanganya, na hata sasa wengi tunaamini ya kwamba kitu cheupe ni kizuri. Si ndio hivyo jamani? Wengi wanaamini hivyo kwamba kitu cheupe ni kizuri, kiasi kwamba hapo vijana wanaoamini kwamba wakiona hata mabinti weupe wanasema ni wazuri, wakiona weusi wanasema, wanasahau ya kwamba hata black is nini? Hata black is beauty. Kwa hiyo habari ya vyakula vilivyokobolewa haukuwa utamaduni wetu, tumerisi toka kwa wazungu. Lakini sambamba na hilo, vyakula vilivyosafishwa ambavyo vimetolewa kwenye uasili wake, Waafrika tukawa na vyakula vyetu vya asili ambavyo vilikuwa ni vizuri na vinafaa sana kwa afya zetu, lakini tukaja tukaacha mitindo yetu na utamaduni wetu, tukaanza kuchukua vitu vya wazungu. Mfano vitu kama sukari, sisi tunanunua sukari. Ukirejea zamani, enzi za mabibi zetu huko, mzee Mnyindo, tulikuwa tuna sukari zetu kipindi hicho, enzi zetu, si ndio hivyo mzee wangu? Enzi zetu tulikuwa tuna zile sukari zetu za miwa zile zipo, na sukari zingine ambazo tulikuwa tunatumia huku nyuma. Sukari guru, nashukuru sana, sukari guru anaita. Hizo zilikuwa sukari zetu na zina ubora wake. Lakini baadaye wazungu wakaja wakasema, aje, acheni kutumia hivi vitu vyenye rangi ya hovyo, chukueni hichi kitu cheupe. Wanakuletea kitu cheupe ambacho kimesafishwa sana kiasi kwamba hapo kilipo hakina hata nyuzi nyuzi, kina calories peke yake ambazo zina madhara makubwa sana katika afya yako. Kwa hiyo hiyo ni jambo la pili ambalo tumerisi toka kwa wazungu. Lakini sambamba na hilo, vyakula vilivyosindikwa kiwandani. Waafrika tulikuwa tuna utaratibu wetu wa kuandaa vyakula na kutunza vyakula ambavyo ulikuwa ni mzuri bila kuweka kemikali. Lakini wazungu wakaja wakatuletea utaalamu, wakaleta habari ya kusindika vyakula na kutuwekea kemikali mbalimbali, kiasi kwamba hata sasa ninapoongea unaweza tu kwamba ukijisikia njaa unaweza ukapita mahali hapo ukanunua chakula ukaanza kula ukiwa hapo hapo, chakula ambacho kimetengenezwa mwezi mmoja, miezi miwili iliyopita. Kimsingi haukuwa utamaduni wetu, tumerisi kwa wazungu na kwetu sio mzuri zaidi. Na hivyo vitu kwa sisi kurisi kwa wazungu tumerisi na matatizo yao. Vingine ni habari ya vinywaji mbalimbali. Waafrika tulikuwa tuna vinywaji vyetu. Mamtele, tulikuwa tuna vinywaji vyetu, lakini baadaye wazungu wakatuletea vya kwao. Viko vingi kwa aina zake.
ambavyo navyo kwa asilimia kubwa vinatuletea shida zaidi na ndivyo vinavyotuingiza katika changamoto nyingi za kiafya. Sasa chakula chetu kilicho bora zaidi ni kipi ambacho Waafrika ndicho tulichokuwa tukikitumia? Hapa nisikilize kwa uzuri. Hapa nisikilize kwa uzuri. Cha kwanza, chakula kilicho bora zaidi ni kile kilichoota ardhini kwa aina zake. Sawa sawa wapendwa? Yaani vile ambavyo tunavipata ikiwa ni matokeo ya kuota ardhini, ni vyakula ambavyo ni bora zaidi kwa afya zetu. Iko mifano mbalimbali kwa makundi yake. Kuna kama vya mizizi, utakuta mihogo, viazi, karoti, lakini viko vya mbegu, mfano mahindi, mtama, uwele, karanga na mengine. Matunda kwa aina zake yenye mbegu ndani. Hivyo ni vyakula vya msingi zaidi ambavyo Waafrika ndivyo vilikuwa vyakula vyetu, lakini pia ndivyo ambavyo tunapaswa kuvitumia. Lakini sambamba na hilo, chakula kingine ambacho ni bora zaidi kwa afya yako ni kile ambacho babu yake wa babu yako akiamka leo hii toka kaburini, ukimwonyesha atakigundua ya kwamba hiki ni chakula. Mmenielewa? Narudia. Aina nyingine ya chakula iliyo bora zaidi ni ile ambayo babu yako babu yake wa babu yake. Naomba tu niseme hivyo, maana nikisema babu zetu asili kuna kina babu ambao tuko nao sasa hivi wako wengi sana, wanakula hadi chipsi. Kwa hiyo tuachane na babu zetu, tuseme babu yake wa babu yake wa babu yako. Hiyo itakuwa imekaa vizuri zaidi, kwamba ikitokea akaamka leo hii, ukimuonyesha babu hiki ni nini, atakwambia mwanangu, hiki ni chakula. Hicho ni chakula the best kwa ajili ya afya yako. Lakini hivi vingine ambavyo vimekuja ikiwa ni matokeo ya utandawazi, na wengi tunajiingiza huko, ndivyo ambavyo vinatuletea shida kubwa sana. Asilimia kubwa ya magonjwa ya mtindo wa maisha, pressure, kisukari, si yako mengi tunayajua. Kwa asilimia kubwa haya magonjwa hayakuwa ya kwetu sisi, tumeyarisi toka wapi? Na hata ulimwengu unayaita magonjwa ya magharibi. Kwa hiyo baada ya sisi kurithi mitindo yao ya maisha, tukarisi pamoja na matatizo yao, na wameturithisha ili hali wao wenyewe sasa hivi tayari wameshaanza kurudi njia kuu, kiasi kwamba ukijaribu kufuatilia kwa asilimia kubwa hata magonjwa ambayo yanatusumbua kwa kipindi hichi kwao sasa hivi yanasumbua kwa asilimia ndogo sana ukilinganisha na huku kwetu. Kwa hiyo wametuingiza kwenye matatizo ambayo wenyewe walikuwemo, wenyewe wameondoka, wametuacha sisi kwenye shida ile ile, tunaendelea kuteseka hadi sasa bila matumaini ya aina yeyote. Jambo la msingi la kuzingatia, rudi katika maelekezo ya Mungu, ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvitumia kwa ajili ya usalama wa afya yako. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Nitamani tungepata muda wa maswali zaidi, lakini naamini nimeshawapatia namba. Kama una swali la aina yeyote kuhusiana na hivi ambavyo tumekuwa tukijifunza, basi unaweza ukalituma humo na tutakuja kulijibu hapa kwa pamoja zaidi. Cha msingi, zingatia haya mambo madogo madogo ambayo tunajifunza. Jana nilisema fungu moja hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 27 na 28, liandike, nenda ukasome kwa wakati wako. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba kuna vitu ambavyo ulimwengu unauona kama ni vitu vya kipumbavu, lakini yeye ndivyo alivyovichagua kwa ajili ya kuviaibisha hivyo vinavyoonekana vyenye hekima. Liandike hilo fungu, utakwenda kusoma kwa wakati wako. Nimkaribishe mwenyekiti wangu kwa ajili ya ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwenye upendo, tunashukuru kwa mengi ambayo umetufundisha. Kikubwa zaidi tunakusihi ugeuze akili zetu ambazo zimezoea mambo yasiyofaa, na zaidi sana tukafuate kanuni ambazo umetupatia, maana wewe kila siku kutuwazia mema. Pia tumaini letu tujenge kwako peke yako, kwa sababu kwa vingine haviwezi kutuletea suluhisho. Wewe ndiye uliyetuumba na unatufahamu hasa kuliko vile sisi ambavyo tunakuwa tunafahamu, na zaidi ya yote uliandaa vyote kwa sababu ndiyo alikuwa mahitaji yetu. Tuseme nini? Tunajikabidhi mkononi mwako, na hata tukiendelea kutafakari, tunaomba uwe pamoja nasi na hata tupate maswali ya kuuliza, lakini pia tuelewe zaidi ni nini ambacho unapenda tuweze kutumia.
Wakati huu tunapoahirisha kipindi hiki, tunakabidhi mkono mwako tena kipindi kinachokuja.